Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo hatukutajiwa sisi wale mitume wake. Na nayasema haya ili niseme hivi, mtu asije akasema mbona kuna hili swali ambalo laulizwa na baadhi ya mulhidin, mbona mitume wote waliotumilizwa wanatumilizwa kwa Banu Israil, kisha mtume wa mwisho akatumilizwa Waarabu, na huku Afrika huku hakuna mitume? Wewe hujui kama Musa anatumwa kwa Afrika? Haya, Misri iko wapi? Hebu waulize nyinyi, Misri iko wapi? Europe kule, Misri Europe kule, ama ni Arabuni? Ama kwa kuwa wazungumza Kiarabu. Firaun alikuwa azungumza Kiarabu, Musa alikuwa azungumza Kiarabu. Musa anatumwa kwa Afrika wa Misri, kina Firaun na jamaa zake Waafrika. Labda pengine mara ya kwanza wasikie hivyo, hujakaa tu chini wewe ukafikiria, kwani Firaun alikuwa yuishi wapi? Si yuishi Misri? Misri si ni Egypt? Ndio hiyo hiyo yaita Egypt Kiingereza, ndio Misri hiyo. Ndio hiyo hiyo aliyotumilizwa Musa kwenda kwa nani? Kwenda kumlingania Firaun. Alafu wewe wajuaje kuwa hakuna mitume aliyotumilizwa huko Afrika? Wewe wajuaje wakati kuna mitume wengi hawakutajwa kwa majina yao? Na Allah ashakwambia subhanahu wa ta'ala, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kwa hakuna umma wote isipokuwa Allah amewatumilizia nini? Amewatumilizia mjumbe kwenda kuwalingania. Sasa si lazima uwe untajwa. Kuna wengine wametajwa, kuna wengine hawakutajwa. Kwa hakuna qaum au hakuna watu kuwa wamepita hivi hivi Allah hakuwatumilizia mitume wakawakumbushe wale watu na kuwaregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wametumilizwa mitume. Kwa hiyo hii yaonyesha tupata ilmu ya kuwa Allah awashughulikia sana waja wake kwa kuwa ameteremsha kwa kila kaumu kitabu kinachoongoza.